Tuendelee na taarifa zetu. Polisi mjini Mombasa wanawasaka watu ambao wanashukiwa kuwa wamekuwa wezi wa kielektroniki mtaani Bamburi na kuiba pesa na mali ambayo hadi sasa haijajulikana thamani yake. Kisa hicho cha wizi kilirekodiwa kwenye kamera za CCTV huku maafisa wa DCI wakisemekana kusimamia uchunguzi, ambapo bunduki aina ya AK-47 ilitumika na wezi hao kumtishia mfanyakazi wa duka hilo. Leila Mohamed ana taarifa kamili.
Hali nje na ndani ya duka hili mtaani Bamburi Jumatatu mchana ilikuwa tulivu, huku mwenye duka akitangamana na mfanyikazi wake. Saa 24 zilizopita mambo ilikuwa tofauti hapa, wanaume wawili walipofika hapa kutaka kupokea huduma ambao ulikuwa tu mbinu ya kutekeleza uhalifu.
Customer akaingia, akaniambia anataka kutoa 2,000. Nikamwambia acha nikuangalilie. Nikaingia ndani ile kumwangalilia, mwenzake akaingia.
Picha za CCTV zinaonyesha kwamba mwanamume wa pili alipotoa bunduki aliitumia kumlazimu binti huyu kutekeleza alichokitaka.
Mimi nikasikia akiguzaguza hapa juu, sijui alichukua nini zingine. Akatoka. Kutoka huyu mwingine ndo aliingia confirm kama mwenzake amechukua kila kitu. Akanipiga, akaniambia nilale chini,
Walipoondoka, alitulia kwa sekunde chache kabla ya kuwafuata nje. Na
wakapanda motorbike, wakaenda na hiyo side ya Naivas.
mkuu wa polisi Nyali anasema kwamba makachero wa DCI kutoka kituo hiki wanachunguza kisa hicho na wameanzisha msako wa kutafuta bunduki iliyotumika.
Na tunafuatilia kwa karibu sana mpaka tuhakikishe hii silaha ambayo iko katika mikono ya watu ambao ni wahalifu tumeweza kuipata. Na tunaomba wananchi wetu watukufu pia vile vile waweze kusaidiana na sisi kutupatia habari.
Wakati huo huo, mshukiwa mmoja wa wizi mtaani Chuda, Mombasa, anazuiliwa na polisi. Jamaa huyo anadaiwa kutekeleza wizi kwenye makazi kibinafsi mtaani humo wiki 2 zilizopita.
Nilikuwa nimetoka nimeenda kupeleka watoto madrasa, nikapitia town kidogo, kuna vifaa nilikuwa nanunua nguo. Nikirudi home hapo Chuda nikakuta kumevunjwa juu.
Familia inasema kwamba waliporipoti kisa kwa polisi, tathmini ya awali ilionyesha kwamba vifaa vya dhahabu vinavyokadiriwa kuwa vya thamani ya shilingi 700,000 viliibwa. Leila Mohamed, NTV.